Mtazamaji, viongozi wa kidini na ambao wanatoka katika jamii ya Waluo wameunga mkono maombi ya Azimio. Viongozi hao wamesema taifa linahitaji maombi na kusema kanisa linahimiza ushirikiano kati ya serikali na upinzani. Haya yamejiri baada ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga hapo juzi kutangaza kwamba maombi spesheli yatafanyika katika majengo ya Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Ode Francis na taarifa hiyo.
Viongozi kutoka mrengo wa Azimio wakiongozwa na Raila Amolo Odinga wameshikilia kuwa ushindi wa Rais William Ruto si wa halali, wakitangaza kufanya maombi spesheli mbele ya majengo ya Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kwa kile wanachodai ilidhamini ushindi huo kwa mapendeleo ya serikali ya sasa.
We will also be doing a prayer for the IEBC, that we have and get an IEBC which will defend the right of our people. And that prayer will be done in front of the premises of IEBC sometimes next week.
Nao viongozi wa kidini kutoka jamii ya Luo wakipongeza hatua ya mrengo wa Azimio kuandaa maombi spesheli katika eneo la Jeevanjee wiki hii.
The church, we have the responsibility to pray, reconcile them, bring them together. On the side of the prayers that will be at Jeevanjee, it is right that the opposition is also recognizing the importance of prayer. It is through prayer that any nation can come back to God.
Wakizungumza mjini Kisumu, viongozi hao wakiongozwa na Askofu John Obier na Askofu Ongonyo Ngede wanasema taifa hili linahitaji maombi kwa wingi ili kupunguza shida zinazoikabili taifa hili.
The president was right to call for prayers, national prayers. So the opposition also are right to call for national prayers. It is good they are recognizing who owns the rain. It is God who owns the rain. As a nation, we have seen blood has been shed in Kenya since independence. We have to repent.
Wanasema wanayaunga mkono maombi ya Azimio huku wakihimiza ushirikiano kati ya serikali na upinzani.
What we are praying for is God to reconcile the government and Azimio la Umoja, so that the president can hear the outcry, cry of the Azimio, so that they can sit down as brothers and sisters and sort out this matter. Because now we are passing through a lot of difficulties because everything has gone up and people of Kenya are crying. We pray for peace to be with the people in the government. We pray for peace to be together with the people who are working in the hand of opposition.
Maombi ya Azimio katika majengo ya IEBC ni tofauti na ile itakayofanyika katika bustani la Jeevanjee siku ya Jumatano.
Siku ya Jumatano ijao tutakwenda hapa Nairobi katika ile uwanja wa Jeevanjee hapo Nairobi kwenda kuomba. Tutakuwa na maombi na Wakenya wote siku hiyo. Juzi tumeona siku ile ya wapenzi, Bwana Ruto alipeleka watu kule Nyayo Stadium kuomba. Sasa sisi tunasema tunakwenda kuomba kwa Wakenya juu ya mambo ya shida ambayo inakumba nchi yetu wakati huu, na vile vile kuomba Mungu atuongoze kwa mwelekeo.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.